Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuiangaza historia ya Humphrey Polepole, lakini pia ndani ya historia hii utafahamu mambo mengi kweli kweli, kuzaliwa kwake, lakini pia utakwenda kufahamu siri iliyojificha juu ya elimu yake na kuwa ni mmoja ya kiongozi aliyependwa zaidi na Rais Magufuli, lakini baadaye akigeuka kuwa msaliti wa Rais Samia. Yote hayo utafahamu na siri iliyojificha katika elimu yake. Kuna siri nzito sana imejificha kwa Humphrey Polepole. Ni siri ipi hiyo? Utaifahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, taarifa na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Humphrey Helson Polepole alizaliwa mnamo mwaka wa 1970. Hivi sasa ana umri wa miaka 55. Humphrey Polepole alisoma shule ya msingi Mbuyuni jijini Dar es Salaam na alihitimu shule ya msingi Mbuyuni mnamo mwaka wa 1996 ambapo alifanya vizuri kweli kweli katika upande wa darasa la saba. Kisha alijiunga na shule ya Olevo kwa maana secondary. Alisoma katika shule ya Azania ambapo alifanya vizuri pia katika Olevo. Kisha alijiunga na A-level katika shule ya Benjamin Mkapa. Sasa basi pale A-level alisomea kombi inayoitwa PGM. PGM maana yake ni Physics, Geography pamoja na Mathematics, moja ya kombi hatari kweli kweli ambayo aliipiga. Lakini taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Humphrey Polepole alipokuwa A-level hakupata alama nzuri, kwa maana yake alipata daraja la chini kabisa, alifeli. Wengine wanasema kwamba Humphrey Polepole alipata sifuri alipokuwa A-level, alipokuwa anasomea PGM, Physics, Geography pamoja na Mathematics. Hivyo watu wakawa wanajiuliza nini kilitokea hapo, janja janja gani ambazo zilitokea hapo mpaka Polepole mwisho wa siku watu wakamuona amemaliza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana UDSM. Alipiga hapo chuo. Sasa watu wajui nini ambacho kilitokea hapo, lakini taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba mara baada ya Humphrey Polepole kuhitimu chuo kikuu Dar es Salaam, moja kwa moja akaingia katika siasa. Alipata fursa Humphrey Polepole kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya wa Ubungo, ambapo Humphrey Polepole pale Ubungo aliweza kuongoza kwa miezi mitano, kisha akateuliwa na kuwa mkuu wa wilaya wa Musoma, ambapo na penyewe aliongoza kwa miezi miwili tu. Lakini taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba mnamo Disemba 2016 Chama cha Mapinduzi CCM kiliweza kumteua kuwa mwenezi na mafunzo wa CCM tangu 2016 hadi Aprili 2021. Huyu Humphrey Polepole ndio alikuwa ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana CCM. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka wa 2020, Rais John Pombe Joseph Magufuli alimteua huyu huyu Polepole kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kupitia uchaguzi, kwa maana alikuwa ni mbunge aliyeteuliwa tu. Na baada ya kustaafu ubunge, Humphrey Polepole mnamo mwaka wa 2022 alipewa wadhifa wa balozi wa Tanzania nchini Malawi na kisha akateuliwa tena Aprili 2023. Hapa ni katika uongozi wa Rais Samia. Rais Samia akampeleka Humphrey Polepole kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Cuba, pia akijihusisha na jukumu katika nchi za Karibiani kwa maana Amerika ya Kati na Kusini kama vile Venezuela, Colombia na Guyana. Huko ndiko ambako mwamba Humphrey Polepole alikuwa anafanyia kazi huko na amefanya kazi huko. Lakini Humphrey Polepole chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hakika yeye hakupendezwa nao. Ndio maana mnamo Julai 13 mwaka wa 2025 Humphrey Polepole alituma barua ya kujiuzulu rasmi kutoka wadhifa wa balozi na nafasi nyingine za umma, akiwa hataki nafasi hizo. Alisema maneno haya, mimi nanukuu: kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, hivyo nimeandika barua hii mimi mwenyewe ya kujiuzuru.
Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo aliyaandika Bwana Humphrey Polepole na kusema kwamba uongozi umepoteza dira, serikali haifuati katiba na mambo mbalimbali. Humphrey Polepole aliongea hata issue za utekaji. Humphrey Polepole pia alizigusia. Kwa maana yake mpaka hapo yeye mwenyewe ndiye aliyeamua kuachana na ubalozi na kusema kile ambacho kimepelekea yeye kuachana na ubalozi huko nchini Cuba. Na Humphrey Polepole amekuwa ni kama mwiba, amekuwa anazungumza sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sababu alikosoa mchakato wa uteuzi ndani ya CCM akisema umevuruga misingi ya chama na akasema kwamba chama kwanza, mtu baadaye. Hiyo ni kauli Humphrey Polepole akipinga hasa uteuzi uliofanyika kwa Rais Samia kwamba haukufuata misingi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia alisisitiza amejitoa kutokana na upotevu wa imani, haki na uraia safi na uwajibikaji kwa wananchi. Hiyo ni sababu nyingine ambayo Polepole alisema. Hata hivyo, alisisitiza ya kwamba ataendelea kuwa mwanachama wa CCM na mzalendo wa nchi hii ya Tanzania. Hayo ni maneno ambayo aliyasema Bwana Humphrey Polepole. Hayo ndiyo mambo ambayo Humphrey Polepole aliyazungumza. Na mwisho wa siku Polepole ameonekana kama ni msaliti kwa baadhi ya wanachama wa chama cha CCM. Lakini pia kuna baadhi ya wanachama wa chama cha CCM wao wanamuunga mkono. Polepole ameamua kujiengua katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na akatoa sababu zake hizo. Lakini Humphrey Polepole amekuwa ni moja ya kiongozi ambaye ameitumikia serikali kwa muda mrefu sana. Ameanza katika ukuu wa wilaya, akatoka hapo akateuliwa kuwa mwenezi. Wakati yuko uenezi, Rais Magufuli akamchagua na kuwa mbunge. Na mara baada ya Rais Magufuli kufariki dunia, Humphrey Polepole akahamishwa na kuwa balozi wa Malawi, kisha akapelekwa Cuba na akaanza kuhudumu katika nchi mbalimbali kama balozi. Na mwisho wa siku akaona kabisa serikali haiendeshwi vizuri, ndio maana yeye akaamua kujiuzulu Bwana Humphrey Polepole. Hivyo hiyo ni historia fupi kumhusu Humphrey Polepole. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine unatamani sana kujua kuhusiana na familia ya Humphrey Polepole. Hivi sasa Polepole na umri wa miaka 55. Kwa hivyo mtu mwenye umri wa miaka 55 moja kwa moja atakuwa tayari na mke pamoja na watoto, japo haijulikani, imekuwa ni siri. Humphrey Polepole ana watoto wangapi haijajulikana, lakini pia mke wake anaitwa nani haijajulikana bado. Lakini kwa umri ambao yuko nao Humphrey Polepole, ni kweli kabisa atakuwa na mke pamoja na watoto. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, mara baada ya kuifahamu hii historia fupi kumhusu Humphrey Polepole, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Humphrey Polepole? Je, una muunga mkono katika swala lake zima la kujiuzulu? Wewe unampa asilimia ngapi, ama maoni yako ni yapi kuhusiana Polepole kujiuzulu na kutoa hizo sababu ambazo yeye aliziona ni za mashiko na ni za msingi? Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment. Na kufikia hapa, mtazamaji wa Bongo Super Media, sisi hatuna la ziada. Tukutane tena katika video nyingine.